Tetesi za usajili, mikataba mipya, wangapi wataachwa? Je, nani kukalia kochi jeupe? Yule kiungo fundi atarudi Msimbazi? Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kuyapata matukio yote haya. Habari si njema sana kwa mashabiki wa klabu ya Yanga kutokana na kudaiwa kuwa kiungo mkabaji wa timu hiyo Mukoko Tonombe kugomea mkataba mpya kikosini hapo. Mukoko Tonombe ndani ya Yanga amejikuta akipoteza nafasi ya kucheza kikosi cha kwanza msimu huu kutokana na uwepo wa viungo kama vile Khalid Aucho pamoja na Yannick Bangala ambao wamesajiliwa msimu huu. Wakati Mukoko akiwa katika hatua za kuhakikisha kwamba anabaki katika klabu ya Yanga, taarifa kutoka ndani kabisa ya klabu ya Simba zinadai ya kwamba tayari uongozi wa klabu hiyo umeanza kuangalia uwezekano wa kumsajili kiungo huyo ambaye mkataba wake umebakia miezi 6 kabla ya kumalizika. Kwa sasa Simba inasaka kiungo mkabaji mara baada ya Tadeo Lwanga kuwa na majeraha ya mara kwa mara, lakini pia uwezekano wa kumrudisha Fraga ukiwa ni mkubwa, lakini pia hata yeye amekuwa akikumbwa na majeraha ya muda mrefu na hivyo kuwa nje ya kiwanja kwa muda mrefu. Simba kwa sasa inatafuta kiungo mkabaji kuja kuchukua nafasi ambayo Tadeo Lwanga alikuwa anacheza, lakini tumemtafuta mmoja kati ya viongozi wa klabu ya Simba kutoka katika bodi ya wakurugenzi, na yeye alifunguka na kusema ya kwamba Mukoko ni mchezaji mzuri ambaye anaweza kucheza kikosi cha timu yoyote katika ligi kuu yetu, hivyo kuwa naye katika kikosi moja ya kuwa na silaha nzuri za kivita ambazo muda wowote ipo tayari kwa mapambano, alisema kiongozi huyo. Lakini pia tulifanya mahojiano na mmoja wa wachezaji wa Yanga ambaye ana urafiki na Mukoko Tonombe ambaye pia hakutaka jina lake litajwe. Alifunguka na kusema ya kwamba Mukoko Tonombe kwa sasa hana furaha kabisa ndani ya kikosi cha Yanga, sio kama alivyokuwa hapo awali. Hii inatokana na yeye kukosa nafasi ya kucheza mara kwa mara na hataki kuongeza mkataba na akihitaji kupata changamoto sehemu nyingine. Yeye mwenyewe alikuwa na malengo ya kuisaidia Yanga, lakini kwa sasa hali imebadilika, na aliyeniambia ya kwamba AS Vita wanajaribu kumrudisha nyumbani, lakini kuna ofa ambazo amepokea kutoka timu kubwa hapa nchini Tanzania. Kwa hivyo anaendelea kuwasikiliza, kama watafikia makubaliano mazuri basi hataendelea kuitumikia klabu ya Yanga na atatimkia katika timu hiyo kubwa ambayo imefanya naye mazungumzo. Na kwa picha hiyo basi huenda klabu ya Simba chini kwa chini imeendelea kufanya mazungumzo na uongozi wa Mukoko Tonombe, na huenda muda wowote mara baada ya mkataba Mukoko Tonombe ambao umebakia miezi 6 kumalizika, pia huwezi jua chochote kinaweza kutokea. Tunafahamu dirisha la usajili, dirisha dogo lipo wazi na linafungwa mnamo Januari 15. Kwa hivyo huenda mchezaji huyo anaweza katimkia Simba muda wowote. Na hizi ni taarifa ambazo tumezitafuta kutoka ndani kabisa vilabu hivi viwili, Simba na Yanga, lakini pia mchezaji mmoja wa klabu ya Yanga ambaye yeye alificha jina lake, hakutaka jina lake litajwe, alisema ya kwamba Mukoko Tonombe hataki kuendelea kuitumikia klabu ya Yanga kutokana na kutokupata nafasi ya kikosi cha kwanza. Kwa hivyo hizo ndio habari ambazo zimetufikia hapa katika meza yetu ya habari Ather TV, lakini pia hebu tuandikie ujumbe wako mfupi hapo juu ya Mukoko Tonombe kuondoka katika klabu ya Yanga kutokana na yeye kutokupata nafasi. Lakini je, endapo Mukoko Tonombe atasajiliwa katika klabu ya Simba, unamwona Mukoko Tonombe wa aina gani? Lakini je, unaiona Simba ikiwa Simba ya aina gani? Lakini pia unaweza kutuambia, je, uamuzi wa Yanga kumwachia Mukoko Tonombe, je, ni uamuzi sahihi? E bana, shukrani zetu za dhati kwa wewe mtu ambaye tayari umesha subscribe, lakini kama ni mara yako ya kwanza unatutembelea, basi tukuombe kwamba bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe na kisha unagusa alama ya kengele ili uendelee kuwa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu zote. E bana, tukutakie heri ya Christmas, lakini pia maandalizi mema kupokea mwaka mpya 2022. Tutaendelea kuwa na wewe kukuhabarisha na kukuletea habari zote za kimichezo masaa 24 miezi 12 mwaka mzima. E bana, mimi naitwa Arthur King, nikuage kwa sasa. Bye bye.